Mbunge hatujawahi kumuona popote wala kikao chochote. Wanatuletea mbunge hatujui alipo. Hatujawahi kumuona hata siku moja. Tunakubali. Hata ishakuwa biashara hii, wametuletea mzungu, mzungu hatumjui, tukakubali, tukasema tuone. Macho pale choo mwaka wa 10 huu. Eneo lipo, lakini mpaka leo hatujawahi kupata choo.
Poa bwana, mimi naitwa kwa jina naitwa Hamza Yusufu, mwenyekiti wa bodaboda Msasani Macho. Kiukweli bwana, mimi ni mwanachama wa CCM kwa muda mrefu sana, lakini viongozi wetu wa CCM wanatukandamiza sana sisi bodaboda Msasani kutokana na nini? Mapenzi yao ya wanachama wao wanaowachagua wao wenyewe. Kikubwa sisi mgombea anayemtakao si hatumtaki.
Kwa jina naitwa Innocent Mwakanjuki, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ya tawi la Mkoroshini, kata ya Msasani. Kwa kweli sisi kero yetu ni kuhusiana na viongozi wetu wa chama kata ya Msasani. Wamekuwa wakituletea watu wa ajabu ajabu, hasa kinapofika kipindi cha uchaguzi. Kwa mfano kama sasa hivi tumeletewa mtu ambaye hatumfahamu, hatumtambui, hatujawahi kuona mchango wake wa aina yoyote ile kwenye kata yetu, na bado viongozi wanalazimisha, wanasema ni lazima achaguliwe, na sisi tunasema tumechoka haya mambo ya kuwa tunapangiwa watu wa kuletwa katika kata yetu. Wametupangia uchaguzi ulioisha. Sasa hivi tunachosema tunataka mgombea tutakayomchagua sisi ndio tunayemtaka. Huyo wanaomtaka wao wampeleke sehemu ambayo wao wanaona inamfaa, lakini sisi katika kata yetu tunataka mgombea tunayemtaka sisi, na si wao viongozi watuletee mgombea wanaomtaka wao. Tumechoka haya mambo kwa sababu yamekuwa yakijirudia, wanalazimisha ni lazima achaguliwe mtu aliyomtaka wao, na sisi tunasema kama vijana kwamba hatumtaki, hatumtaki na hatuwezi kumuelewa. Hatumtaki, sisi tunataka wagombea wetu, hatumtaki. Na sisi kama vijana kwa pamoja, kauli yetu tunasema.
Kwa majina naitwa Juma, ni maarufu kama dereva wa bodaboda. Sisi kama vijana tumekuja hapa wachache, lakini tuko wengi kwa sababu tatizo tumekuja kwa ghafla. Unaona, tumeshindwa kuambia watu wengi na wengi wameshindwa kuja, ila sisi kama wananchi tunataka mgombea ambaye wananchi wenyewe tunaweza sisi kumchagua kwa mapenzi yetu. Mtu hatumjui wala hajaja kuzungumza na madereva, hajakuja kuzungumza na wananchi wala nini, kwa maana hatuwezi kumchagua mtu kama huyo. Nataka watu wetu wale wale ambao tunawajua, miaka nenda miaka rudi, wapo wameanza chini mpaka hapo walipofikia, au sisi ndio tunataka tuwachague tunaowajua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.